Nilifika hapa leo kwa sababu kuja kusikiliza kero na malalamiko kutoka kwa wafanyabiashara wa viazi ambao hawa wananunua viazi kutoka sehemu zenye uzalishaji mkubwa kama kule Njombe, Mbeya pamoja na Iringa, kwamba wanapeleka kwenye masoko mbalimbali Tanzania ambayo yenye uzalishaji mdogo kama hapa Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza, Zanzibar, Morogoro na sehemu nyingine. Sasa kuja malalamiko kwamba wao wanatozwa faini kwenye geti la Iringa kwa sababu wanaambiwa kwamba wamejaza viazi vao lumbesa, na lumbesa kwa sababu kwamba wanasema kwamba nimezidi kipimo kilichokubaliwa kisheria. Kwa hiyo kwanza kwamba nimekuja kuwasikiliza kama mlivyowasikia walivyokuwa wanalalamika. Walishakuja mara ya kwanza ambayo tulishatoa maelekezo kama serikali kwamba kwa mujibu wa sheria gunia la mazao ya kilimo lisizidi kilo 100, na uzito huu hapa tulipofika leo tumethibitisha kwenye magari matatu, tumepima magunia mbalimbali ambayo gunia nyingine tumepata kilo 82, lingine kilo 86, lingine kilo 86 pia. Zamani walikuwa wanaweka kwenye magunia makubwa yale, kilo zilikuwa zinafikia mpaka 120, 130, 140. Serikali ikasema hapana, uzito ule ni mkubwa sana. Kwanza ulikuwa unawaumiza wabebaji, lakini pia ulikuwa unawapunja wakulima kule vijijini. Kwa hiyo tukatoa maelekezo mazao yote yanunuliwe kwa vipimo ambavyo vimethibitishwa, mizani na vipimo vingine waliokubaliana kati ya wanunuzi na wauzaji pamoja na serikali za vijiji na halmashauri zilizokuwa kule. Sasa haya magunia kwa ushahidi, kwa kuyaona na hata kwa kupima, hakuna hata gunia lililofika kilo 100. Na kwa mujibu wa sheria pia magunia tumesema yasizidi kilo 100, lakini pia unaruhusu, kwa sababu kule wanapima hawana mizani, wakati mwingine gunia linaruhusiwa, aidha unaweza kuliweka zaidi ya 5% ya kilo 100 au pungufu ya 5% ya kilo 100. Nini maana yake? Gunia linaweza kuwa kilo 80 au mpaka kilo 120, bado anakuwa mtu hajavunja sheria. Sasa kuwatoza hawa, kuwapiga faini huko njiani si sheria na si utaratibu, ni kuwaonea. Na tulishatoa maelekezo, na bahati nzuri wakala wa vipimo Tanzania walifuata maelekezo yale ambao kwa mujibu wa sheria mwenye mamlaka yoyote wa kusema kipimo hichi si halali ni wakala wa vipimo Tanzania, si mtu mwingine, sio halmashauri, sio serikali nyingine yoyote huko ya vijiji wala yoyote. Kwa hiyo nitoe maelekezo kwanza, halmashauri zote nchini kubainisha vituo vya ununuzi kwenye vijiji vyao, ili hawa wafanyabiashara wanapoenda, kila mfanyabiashara aelekezwe akanunulie mazao kwenye vituo gani vinavyotambulika na halmashauri na serikali za vijiji. Lakini la pili, vipimo vinavyotakiwa kutumika ni mizani na vipimo halali vilivyokubaliwa huko vijijini. Baada ya pale kwenye usafirishaji hakuna tena vipimo vingine huko njiani. Ni sababu tukienda kuwafanya hawa tukiwaletea usumbufu, maana yake tunamletea usumbufu mkulima. Kwa sababu gani tunamletea usumbufu mkulima? Hawa ndio wateja wa mazao ya wakulima. Mkulima wa viazi Njombe hana uwezo wa kusafirisha viazi vyake kuja kuvileta hapa Dodoma, hana uwezo wa kupeleka viazi vyake Pemba, Unguja au Dar es Salaam. Kwa anamhitaji mjasiriamali au mfanyabiashara mwingine mwenye hela aende akanunue ili apeleke huduma sehemu ambayo haipo. Na nichukue nafasi hii kuhamasisha wafanyabiashara na jasiriamali watumie fursa hii waende kununua mazao mbalimbali kwenye uzalishaji mkubwa na kuleta katika maeneo ambayo hawazalishi kama Dodoma, Dar es Salaam na maeneo mengine. Sasa humo na serikali, Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo kwamba haturuhusu kuwepo na mageti ya ndani ndani ambayo yanaleta kero na usumbufu kwa Watanzania. Tumetaka Watanzania wachangamkie fursa ya kufanya biashara, wachape kazi. Hii ndio fursa yenyewe, wanachapa kazi. Sasa kuendelea kuweka mageti humo ni usumbufu usiokuwa wa lazima na kuwakatisha tamaa. Matokeo yake ni kwenda kumkandamiza mkulima, kwa sababu hawa wakiacha kununua hivyo viazi, hawa wakiacha kununua mazao yoyote, maana yake kwamba mazao ya wakulima yatakosa soko.
Yatakosa wanunuzi, kwa sababu tuliokuwepo Dodoma, waliokuwepo Dar es Salaam, Mwanza, Arusha hawalimi viazi, wanategemea mtu mwingine akanunue kule alete hapa. Nitumie nafasi hii kuambia halmashauri zote zilizokuwa barabarani kwamba mwenye mamlaka ya kusimamia vipimo vya mazao ni mamlaka, ni Wakala wa Vipimo Tanzania, sio halmashauri yoyote ile. Na wakala wa vipimo apite mara kwa mara kwenye vituo kule vijijini, ili kwamba kuangalia kama vipimo hivyo au mizani hiyo inakubalika na kama imegongwa. Nini? Kwa sababu gani? Hata wakimkamata huyu mfanyabiashara pale Iringa hawajamsaidia mkulima. Kama mkulima kishaibiwa, kaibiwa kule Njombe. Kwa hiyo inatakiwa hizi mamlaka zetu ziende kule kwenye maeneo ya uzalishaji, kwenye mauzo yanayofanyika. Serikali tunachozuia kwamba kwenye mauzo pale mkulima anapouza na mnunuzi anaponunua ndio kuwepo na vipimo halali. Lakini humu njiani wanaposafirisha, wakati mwingine wanasafirisha kwa kutafuta unafuu wa bei ya usafirishaji, kwa sababu haya magunia yanachajiwa kwa gunia. Kwa hiyo uweke kilo 50 bei ni ile ile, uweke 100 bei ni ile ile, uweke 120 bei ni ile ile. Kwa hiyo unapopunguza gharama za usafirishaji, maana yake unatoa unafuu kwa huyu mnunuzi akaongeze bei ya mazao ya wakulima. Unapoongeza gharama za uzalishaji, huyu mnunuzi atahamishia gharama zile ama kwa mlaji wa viazi au kwa mkulima. Ndio maana tunaona viazi vimepanda bei, vitunguu vimepanda bei, ni kwa sababu gharama za uzalishaji zimekuwa nini? Zimekuwa juu. Kwa hiyo nitoe wito wenzetu wale wa halmashauri za njiani, ni kweli tunataka mapato, lakini tupate mapato halali na mapato yanayotokana na uzalishaji kwenye halmashauri yetu. Tusitumie mapato ambayo au bidhaa zimezalishwa halmashauri nyingine tunaingiza katikati kwa ajili ya kuongeza mapato yasiyokuwa. Ni matumaini yetu kwamba hayo mageti yaliyokuwepo Iringa, Njombe yanayosumbua wafanyabiashara na Makambako yataacha mchezo huo, yabaki mageti yale ya maliasili kwa ajili ya kutizama rasilimali za taifa, lakini sio kwenye masuala ya kwetu.